Yangu. Kwa hiyo shughuli tumeshamaliza. Yanga dhidi ya AK wa Shikapingu aka Sungusungu kutoka Moshi, biashara ishamaliza, tushamgudua sisi. Kwa hiyo tuambie tushamgudulia mbali, tushampeleka huko anakochezaga. Kacheza unapochezaga, kashakwenda kucheza anapochezaga. Kwa hiyo walikuwa wanasema Guede Guede aka, sasa hivi mimi simuiti Guede Guede, namuita Holland. Kwa hiyo walikuwa wanasema Holland tumepigwa. Nyenye mmeshuhudia vichwa kamshange. Hebu angalia vile vichwa walikuwa wanapiga kule ndani. Mimi nimekwambia yule goalkeeper kama angedaka kile kichwa kamshange cha Guede Guede, mimi sasa hivi namuita Holland. Angedaka maini bandama figo ningemvunja mimi. Ana chuma mbili mechi moja assist 10. Nani kapigwa kati ya watoto wa Mudi na sisi?
Holland au Haaland?
Vovote ukipenda wewe mwite Holland au Haaland, vovote wewe mwite. Kwa sasa tunawaambia kabisa gari hili limewaka mpaka limelipuka. Na hizi salamu zimfikie yule alokuwa ametupiga Jumatatu, no, chuma ngapi? Jumatatu alitupiga na kwambia siku ya Jumamosi atajuta kumkaba muuza visu. Na unajua unapomkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako, sio kashangaa unakatiza mlangoni kwa muuza visu. Sasa Belouizdad alitukaba sisi tatu buyu. Sasa siku ya Jumamosi tunakwenda kulimpa tatu na tunampa na nyongeza. Na hisi kwa pira hili, pira winome, pira wiyangasule, kila mmoja kaliona. Tumetandaza soka safi, chuma tano mnara tumeusimamisha mbele ya sungusungu kutoka Moshi. Na mnapomuita afande, unajua siku zote mimi afande ninachokijua mimi kazi yake ni kukaa na funguo za maabusu na sio mpira. Mpira mwachie Yanga. Yeah, nani kashawambwa? Aliposti kwenye ukurasa wake anakuambia Yanga wataomba po, tutamtia kwa korokoroni kuanzia leo. Ilikuwa Juma ngapi? Jumanne. Anakwambia anatutia kwenye kizimba Jumanne mpaka Jumamosi. Nani kakaa kwenye kizimba? Kizimba chake kakaa mwenyewe, mipingu yake tumemfunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumwambie huyu sungusungu aenda akacheza nako chezaga. Kama angekuwa bora misimu iliyopita tukawa tunacheza naye ligi kuu, au mnaongopa jamani? Sasa kilichomporomosha kwenye ligi kuu ni nini mpaka akaenda kucheza mabonde kuinama kule wanaita championship? Sasa kama yuko vizuri kwa nini aliporomoka? Kwa hiyo sasa huku kwenye mtuano huku kwenye Azam Federation nishamguduli ambao alikuwa nimempeleka kaendelee kucheza kwa kwenye championship. Kwa hiyo wazungu wanakuambia game is over, tukutane Jumamosi Yanga dhidi ya Belouizdad. Nitakacho kwenda kumfanya hili chota wapitaji, ukipita lazima tukuambe. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi tunadunda tu maaskari. Na hizi nyonye ni mashahidi. Nilianza na nani huyo wa kukopesha mabeseni, nyinyi mnawaita sio JWW na JWTZ, nikamwamba. Akaja yule nani yule, tukaenda kule jela, nani jela, si ndio mwanajeshi yule, ewa, tukaenda tukakata keki mbele ya jela. Kwa hiyo sasa unaona ni jinsi gani kwamba sisi kudunda mapande hapa ni haki yetu. Na huyu sio afande, huyu ni sungusungu, mshika pingu. Yani tuseme kwamba huyu kazi yake ni kukaa na pingu za wale nani wautumiwa, lakini sio mpira. Mpira wake mwachie Yanga. Haya sasa kiko wapi sasa? Nishamuamba wamba. Kwa hiyo waambieni wazao vipolo weke wa kubebwa, waambieni mechi yao yanazidi kuahirishwa, kwa hiyo waendelee vipolo hivyo, sio watakuja kupasha, sio watavila hivyo hivyo, lakini game yangu mimi ya leo imeshakwisha. Ya.
Furahi, mnara umesimama.
Nimesimamisha tena mbele ya sungusungu. Sema hivi, yani malizia, sema mnara umeusimamisha mbele ya maafande, sio tena afande. Huyu ni sungusungu, tena mshika pingu, aka mshika zile funguo za wale maabusu, sio mpira. Sasa unaona nilichomfanya huko ndani. Holland ni hatari na nusu. Anakuambia hizi ni salamu tu kuelekea mechi ya Jumamosi, mlete nitakachokwenda kumfanya mimi Mwarabu. Kwanza sio Mwarabu, Mpemba yule. Sio kila unaishi Uarabuni ni Mpemba na ni Mwarabu, wengine Wapemba wanaishi Uarabuni. Sasa tukutane Jumamosi muone ninachokwenda kumfanya mimi. Angalau pia nilopiga ndani, unaambia limepigwa pila mpaka limemwagika ndani. Kwa hiyo mwamba.
Tumeiona.
Tumeona pila nilopiga mimi. Na mimi niliwaambia jamani, bleach. Bleach mimi dada kila siku tunakutana shehe. Mbona hii bleach mimi tangia long time ago mimi napaka siku ya Jumamosi ni kwenda kuwakilisha au kwenda kutimiza tu. Na hii si yule master mwenye bleach hii ambayo tumempa Pacome Day leo hajacheza. Na hii yote hii anajifua huko aliko kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Sasa twende tukalale tuone sisi ikifika hiyo siku ya Jumamosi ndo watatambua kosa la kumkaba muuza visu ni makosa makubwa kweli kweli. Nitakachokwenda kumfanya yule Mpemba siku ya Jumamosi, yenyewe mtakuwa mashuhuda, mje kwa wingi, na ninawaomba mashabiki na wanachama wa Yanga, ikifika Jumamosi huko mtaani, acha mifugo tu, twende tukamuonyeshe kazi huyu alotupiga kwake. Naweza nikasema alimkaba muuza visu. Sasa ni kosa la jinai kumkaba muuza visu. Sasa kapita mlangoni kwa muuza visu, hatimaye Jumamosi hiyo hapo kesho nitakachokwenda kumfanya, wallahi haki ya Mungu atajuta kuja hapa. Na nasikia anatua kesho saa 3, si ndio hivyo? Saa 3 au saa 5 nendeni mkampokea uwanja ndege kule. Alafu mumpe salamu, ambie hawa jamaa wanadunda askari. Tena migoli yote unaambia ya kideoni. Mwambieni yule mwamba aliokuwa anasema amepigwa, bwana yule mwamba tayari kashafungua idadi ya kitabu chake cha mabao. Kwa hiyo magoli mengine yapo siku ya Jumamosi. Kwa hiyo.